Za nimonia, maradhi ya mfumo wa hewa.
Mhm. Mhm.
Sasa it's high time tujikinge, tujikinge na hiki kibaridi.
Naam.
Kibaridi kimetanda, ila tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Mhm. Naam. Na Madina, naona ulikuwa umegusia tu kidogo swala hili la kibri.
Eh,
Lakini kuna kisa kidogo ambacho kwamba nilikipata kiliwahi kutokea.
naam.
Kuna mmoja kati ya watu aliwahi kuwa ameoa na alikuwa ni mtu tajiri, amefanikishiwa mali, akawa ombi lake yataka apate mtoto wa kiume ili naye aje kidogo aweze kurithi ama kuchukua yale mali.
Mhm.
Lakini yule mke kwa bahati nzuri, hatuwezi sema ni kwa bahati mbaya, kwa sababu mtoto anayekuja jinsia si mke anayeichagua, akaweza kupata mtoto wa kike wa kwanza.
Mm. Mhm.
Tukaona kuanzia pale mahaba hayakuwa yale kama ya kawaida. Kisha baada ya miaka akapata mtoto mwingine wa pili ujauzito, lakini bado mtoto yule akawa ni wa kike.
Mm.
Ndio mambo yakazidi sasa unga pale, akabidi ametafuta mke wa pili akaoa.
Mhm. Mhm.
Alipooa bahati mimba ya kwanza akaja mtoto kijana, mahaba yakazidi katika nyumba ya pili, akawa amefurahika.
Mm. Kawaida yenu. Mm. Mhm.
Alipofurahika akapata tena mimba ya pili mwanamke yule, akajifungua tena mtoto mwingine wa kiume.
Ehe. Eh, mashallah.
Ndio mambo yakazidi yakanawiri, akatolewa mpaka nje, akapelekwa nchini vijijini, yule akabaki katika mansion, katika baki kama manispaa, kwa kuwa ana watoto wa kike.
Wa kwanza akasaulika. Ah. Mm.
Ikiendelea hali vile, wale watoto wa kike hawakusoma vizuri, wakawa na shida shida, kwa sababu mama yao alikuwa ni muuza kuni, akipata wanaenda shule, wakikosa.
Mm.
Lakini hawa vijana ndio waliendelea na masomo mpaka chuo kikuu.
Ah. Mhm. Mhm.
Lakini kuna siku moja yule mwanamume ama yule mtu mzima akaja kupatwa na maradhi, maradhi ambayo kwamba yalitokana na ajali aliyokuwa nayo, hangeweza kujimudu.
Mhm.
Lakini wale vijana wakawa wamejitenga na mzee wao, wakisema kwamba sasa hivi amekuwa ni mtu mzima, hivyo astahiki akapelekwe angalau katika chumba cha watu wazima, akakae kule akaishi peke yake, akae na watu ambao kwamba wataweza kumfanikisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hivi sasa hawa vijana wanaweza kufanikisha pesa zao kupitia uwezo wa baba yao, wanafanya mambo ambayo kwamba hayafurahishi, hayaridhishi.
Mhm. Mhm.
Yakaendelea vile mpaka kampuni zikafilisika, mali ikarudi chini, pesa zikakosekana, ikawa mzee amebaki mpweke.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kuna jambo ambalo kwamba lilistaajabisha kule alikokuwa, yule mke alipata habari, akawa anamtembelea, lakini mume hajui, akileta chakula kile kile kidogo ambacho kwamba kilikuwa hakipikiki vizuri, kinapikika kwa tabu, kinapikika na kuni, sikipikika na miko wala gesi, alikuwa kikipika kikipeleka, wale wahudumu wakikitumia.
Mhm.
Mpaka mwisho alipokuja kugundua yule mzee alilia machozi akikumbuka kwamba alikosa kumwezesha mtoto wa kike, na hivi sasa yeye ndiye anamwangalia, hivi sasa yeye ndiye anamweka wazi, anamwekea angalau mavazi yake yanakaa vizuri, wale wahudumu wanamhudumia vizuri, ilhali wale ambao kwamba aliwamakinisha na kuwafanikisha hata kamwe hawana habari naye.
Mm. Mm. Mhm.
Hivyo basi, mwisho wa siku tutajifunza simulizi kama hii kwamba katika maisha usibague watu, na hasa katika watoto usichague na kulazimishia mtu fulani, hasa ikiwa uko na mke au wake.
Mhm. Mhm. Kweli.
Usipendekeze kwamba mimi napenda hili kwa hili na ukamkasirikia mtu ama kumkosesha mambo fulani kwa jinsi ya mtoto.
Mhm.
Mengine ni Mwenyezi Mungu anayafanya yeye na ana sababu zake, lakini la msingi kwa sisi ambao kwamba ni wanadamu tujaribu kuelekezana na pia kufanikishana yaliyo mema.
Mm. Kweli.
Kwa yule ambaye kwamba leo wewe waweza mfanyia mambo ya kheri, mwisho wa siku kesho yeye ndo atakuwa pengine kukufanyia kwa shari.
Mm.
Na yule ambaye kwamba leo waweza mfanyia maovu, kesho mwisho wa siku yeye ndo anaweza kuwa wa kukufanyia heri.
Mhm.
Kuna watu hawalipi baya kwa ubaya, wanalipa baya kwa wema, na kuna wengine wanalipa ubaya kwa ubaya, na kuna wengine wanalipa wema kwa ubaya.
Mm. Kwa wema, kwa ubaya,
Mwisho wa siku tujiweke katika mambo yaliyo na kheri, tujifunze ku include watu wote, na hasa katika familia, kubali kuwanufaisha watoto wote.
bila shaka. Mm. Naam, usibague.
Usikubali kuweka katika misingi kadha wa kadha. Mwisho wa siku angalau tuweze kusaidiana hapo kesho, ambapo kwamba hatujui kwa namna gani.
Mm. Kwa kweli, bila shaka.